Kigango chetu kimekuwa na mafanikio yafuatayo kutoka mwezi Mei 2022 mpaka Julai 2023. Maisha ya kiroho. Sakramenti mbalimbali zimetolewa kwa waumini Kigangoni kama inavyoonekana hapa kwenye jedwali. Sakramenti ya ubatizo idadi 28, Ekaristi Takatifu 12, kipaimara watatu, na mimi na wengine leo wamepata ni watakuwa wameongezeka, ndoa watatu na mpaka wagonjwa watano. Kukiri imani kwa waumini wawili, kufanyika kwa semina za kiroho zinazohusu utoaji, mfano sadaka, zaka na kadhalika. Kuadhimishwa misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Kuadhimisha kwa ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu na misa kila siku za Ijumaa. Kuimarika kwa baadhi ya vyama vya kitume ikiwemo kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, chama cha Mtakatifu Aloysius Gonzaga, yaani watumishi wa altari, WAWATA, UWAKA na VIWAWA. Kuanzishwa vyama vya kitume vya hiari ya Karismatiki Katoliki na Legio Maria, ambapo wanachama watano wamepokelewa katika Presidium ya Bikira Maria Nyota ya Asubuhi hapa Kigangoni kwetu. Kupatikana kwa matekista wawili wa muda kutoka miongoni mwa waumini wetu hapa Kigangoni ambao wanatusaidia katika kuandaa waumini wenzetu kupata sakramenti mbalimbali. Mwendelezo wa ujenzi wa kanisa la Kigango. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kukamilisha utengenezaji wa milango mikubwa ya kuingilia kanisani pamoja na ununuzi wa mabenchi 7 ya kukalia ambayo yamekwisha anza kutumika na mabenchi mawili yapo hatua za mwisho za utengenezaji. Kumalizia jengo la kanisa la Kigango kwa kuweka tiles, kupiga rangi, kumalizia mfumo wa umeme na kujenga altare pamoja na kununua kinanda. Na Baba Askofu, nafikiri umesikia kinadunda. Upanuzi wa eneo la kanisa la Kigango. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kununua viwanja 16 vinavyozunguka eneo letu la kanisa vyenye jumla mita za mraba 8413 kwa gharama ya shilingi milioni 147 na laki tano na kufanya eneo la kanisa kuwa na jumla ya mita za mraba 12,172 kutoka mita za mraba 3770 zilizokuwepo awali. Aidha, tunashukuru sana wewe binafsi kwa jitihada ulizozifanya kufanikisha upatikanaji wa shilingi milioni 70 zilizosaidia kufanikisha kulipia viwanja 11 vyenye jumla ya mita za mraba 5858 ambavyo mmiliki wake alikuwa anatishia kubadili mawazo ya kuviuza kama tusingelipia ndani ya muda alioutaka. Urejeshaji wa mkopo toka Benki ya Mkombozi uliofanikisha ununuzi wa viwanja hivyo unaendelea vizuri, ambapo kati ya miezi 18 tumekwisha rejesha kwa miezi 4 kuanzia Aprili hadi Julai. Ujenzi wa nyumba ya mapadri. Tunashukuru sana Mungu kwa kufanikisha upatikanaji wa ramani ya nyumba ya padri ambapo hatua za awali za ujenzi zimeanza, na naamini umeweka jiwe la msingi kwa kuanzia. Malengo yetu ni kukamilisha ujenzi huu ifikapo mwezi Februari 2024. Kuongezeka kwa idadi ya kaya. Tunashukuru Mungu tumepata neema ya kuongezeka na kukua, kwani sasa hivi kigango cha Mtakatifu Ambrosi kina takribani jumla ya familia 257 kutoka familia 160 zilizokuwepo mwezi wa Mei mwaka wa jana. Changamoto katika kigango. Mhashamu Baba Askofu, changamoto zinazotukabili kigango chetu kwa sasa ni kama ifuatavyo. Baadhi ya waumini kutokuwa na mwamko mdogo kufika na kusali jumuiani na ushiriki hafifu wa shughuli mbalimbali za kikanisa na kiimani. Baadhi ya waumini waliohamia Iyumbu kuendelea kufuata huduma za kiroho katika makanisa mengine yaliyo nje ya parokia yetu na kigango chetu, huku wakijua kuwa tunatakiwa kuungana na kuhakikisha tunaboresha huduma hizi hapa Kigangoni Iyumbu kwa manufaa mapana ya wakazi wa Katoliki, kigango, parokia na kanisa Katoliki kwa ujumla wake. Baadhi ya waumini kuendelea kuishi kama mume na mke bila kubariki ndoa. Mwitikio mdogo kwenye ulipaji wa zaka au fungu la kumi unaochangiwa na baadhi ya waumini waliohamia kigangoni kwetu wakitokea parokia zingine na mikoa mingine kuendelea kulipa zaka kwenye parokia zao za awali ambazo wameacha baadhi ya familia. Kutokuwa na katekista wa kudumu. Somo la dini Katoliki kutofundishwa shule za msingi na sekondari Iyumbu. Mahudhurio hafifu kwenye semina za kiroho zinazoandaliwa kigangoni na parokiani. Mwamko mdogo wa waumini kujiunga na vyama vya kitume vya hiari ambavyo ndivyo viletavyo uhai katika imani, mfano kwaya, Radio Maria, Karismasi Katoliki, Moyo Mtakatifu wa Yesu na kadhalika. Jengo la kanisa kuwa dogo kutokana na ongezeko kubwa la waumini wa Katoliki wanaohamia kata ya Iyumbu. Mipango ya mbele: kuboresha huduma za kiroho zinazotolewa kigangoni, hasa katika utume wa ndoa, malezi ya familia ya Kikristo Katoliki, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na vyama vya kitume. Kuhamasisha miito mbalimbali katika kigango chetu, hasa miito ya upadri, utawa, katekista na ndoa takatifu. Kuendelea kufanya jitihada za kuwapata waumini wawili na kuwapeleka kwenye chuo cha matekista Ipala, Hombolo, Dodoma, ambao
Pigia
wataongeza nguvu katika kuandaa waumini kupata sakramenti na pia kufundisha dini katika shule zilizopo Iyumbu.
nitakupigia kaka.
Kuendelea kuongeza eneo la kanisa kwa kununua viwanja vinavyozunguka eneo la kanisa ili kurahisisha ukuaji wa shughuli na huduma za kanisa kwa siku za usoni. Tumeshaanza mazungumzo na wamiliki wa viwanja vinne vyenye jumla ya mita za mraba 1810 ambavyo vinakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 45. Kutokana na ongezeko la waumini, tunaendelea na maandalizi ya kuwa na misa mbili kila Dominika. Shukrani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunatoa shukrani za dhati kwako wewe binafsi kwa kufika kwako hapa Kigangoni leo na kutuimarisha kiimani. Tunakushukuru kwa kuzindua ujenzi wa nyumba ya mapadri katika kigango chetu cha Mtakatifu Ambrosi Iyumbu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakuomba upokee zawadi kidogo tuliyokuandalia sisi watoto wako, huku tukiendelea kukukaribisha kila wakati hapa kigangoni kwako ili uendelee kutuimarisha kiroho na kiimani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa sana Baba Paroko Padre Peter Mtunga SDB, Mheshimiwa sana Wakili Paroko Man of the People Padre Lawrence Wambua SDD. Tunawashukuru mapadri hawa wote kwa kazi kubwa ya uinjilishaji na utoaji wa huduma mbalimbali za kiroho ikiwemo misa takatifu, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio, Sakramenti ya mpako wa wagonjwa, kubariki nyumba na pia kubariki vyombo na vifaa na visakramenti mbalimbali vya waumini pindi wanapohitajika kufanya hivyo. Kutuongoza na kutushauri katika maendeleo ya ujenzi wa kanisa la Kigango na upanuzi wa maeneo. Pia tunawashukuru mapadri kutoka nyumba ya Wasalesiani wa Don Bosco Miyuji na majesuti wa nyumba ya Mtakatifu Peter Claver Iyumba. Tunaishukuru kamati tendaji ya Kigango iliyopita ikiongozwa na Mheshimiwa Bwana Peter Malia. Would you please stand up, Malia?
Kaka, nitakupigia nipo kanisani mara moja.
Kwa utendaji kazi wao bora na ushirikiano wanaoendelea kutupatia kuhakikisha kigango cha Mtakatifu Ambrosi kinaendelea kukua kwa haraka na kasi. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, tuwashukuru matekista na kamati tendaji ya parokia ya Mtakatifu Yosefu kwa uongozi wao na ushirikiano wanaotupatia siku zote katika kutimiza majukumu yetu ya kiimani Katoliki. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha tena wakati mwingine. Ni sisi waumini wa Katoliki wa Kigango cha Mtakatifu Ambrosi Iyumbu. Mungu atubariki sote, tumsifu.